Mwacheni Mungu aitwe Mungu. I say, nilijikuta nayagandisha macho yangu juu ya mwili wa mke wangu. Mke wangu ambaye alikuwa akiondoa vyombo juu ya meza, na hii ni baada ya kuweza kumaliza kupata kifungua kinywa. Yaani kwanza mpaka moyoni nilijisifia kwamba nimepata mwanamke mzuri kuanzia umbo mpaka tabia, kitu ambacho ni nadra sana katika dunia ya kileo. Ukimpata mwanamke mzuri basi tabia yake lazima iwe mbaya. Lakini ukiwa umempata mwanamke ambaye ana muonekano tu wa kawaida basi tabia yake itakuwa ni nzuri. Ni nadra sana kumkuta mwanamke amekamilika kwenye kila kitu kuanzia umbo mpaka tabia. Lakini si mke wangu Minza. Mke wangu Minza mtoto wa Kisukuma, naweza nikasema kwamba nimelamba dume la mchezo. Kwa kweli lazima nijisifie kwa chaguo la macho yangu lililosababisha kuwa kipenzi cha moyo wangu. Minza nilimpenda, Minza akanipenda. Naweza kusema ya kwamba mimi ndio mwanaume wake wa kwanza kumuingia kwenye anga ya mapenzi. Japo sio mimi niliyemtoa usichana wake, la hasha, lakini mambo mengi sana katika mapenzi alikuwa hayajui. Kila siku machoni mwangu nilimuona mke wangu kama ni kiumbe kipya. Yaani kila nikimuona moyo wangu ulikuwa unapasuka. Moyo wangu ulikuwa unakwenda kasi. Hata sijui ni kwa nini. Wengi huamini ya kwamba wanawake wazuri ni weupe, lakini ni tofauti na moyo wangu. Minza alikuwa ni binti mweusi, ule weusi wa kitu fulani hivi unaong'ara, black beauty. Hakuwa mrefu sana Minza, ila alikuwa tu na kila kitu alichotakiwa kuwa nacho mwanamke mlimbwende. Macho yake yalikuwa ni kama vile ametoka usingizini. Hayakuwa meupe, bali ya njano ya mbali. Meno yake ya shaba wengi huita meno ya kuungua. Meno hayo hupatikana mkoani Shinyanga na Singida kutokana na maji ya chumvi. Macho yake ukimwangalia, yani kama vile amekula, tunasema amekula kungumanga. Kila kikuangalia kama anakuita hivi. Kifua chake kilikuwa kimependeza kweli kweli. Matiti yake yalikuwa yanavutia mno kama ndimu ya maji. Yalikuwa yamependezesha sana kifua chake. Nyuma hakuwa haba, naweza nikasema hivyo. Mwenyezi Mungu Bwana alijua sana kumpendelea mke wangu. Alimpendelea mno. Kwa kweli Minza alipendeza kila idara. Kwanza alikuwa hachoshi machoni. Hata kama huna kitu ukimwona tu utajiona kama vile wewe ni tajiri. Mpaka hapo kwanza nikarudisha kumbukumbu zangu nyuma, miaka miwili toka nionane na Minza kwa mara ya kwanza. Nakumbuka vizuri sana, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Siku ambayo huwa siendi popote pale, huwa napumzika nyumbani baada ya mihangaiko ya wiki nzima. Nikiwa natoka zangu gengeni kununua vitafunwa kwa ajili ya chai, niliweza kukutana na msichana mmoja hivi ambaye alikuwa ni mgeni machoni mwangu. Yaani ile kumuona tu kwanza moyo ulilipuka na kujiuliza nini kilichonifanya nishtuke moyo. Unajua, nilimwangalia yule binti kwa chati. Hakuniona. Yeye alikuwa akichota maji. Mimi nikajiuliza yule binti atakuwa anakaa wapi? Kiukweli nilijikuta nikihairisha safari yangu na nikaanza kumfuatilia nyuma nyuma mpaka nyumba alikuwa ameingia. Kumbe alikuwa hakai mbali na sehemu niliyokuwa naishi. Niligundua kwamba yule msichana alikuwa yupo kwenye mavazi machakavu, lakini ni mzuri sana, ila alichokosa ni mavazi. Kwa kifupi ni kwamba alikosa matunzo. Sasa nikawa najiuliza, huenda huyu binti labda ni mgeni, maana alikuwa ni mgeni machoni mwangu. Niliachana na yule msichana na kisha nikarudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kwenda kupata kifungua kinywa. Na baada ya kupata kifungua kinywa niliendelea na shughuli zangu ndogo ndogo za usafi. Kama ujuavyo sisi Wasela, Jumapili ndio siku yetu ya usafi. Ikipita hiyo siku ya Jumapili, hapo utasubiri mpaka Jumapili nyingine. Kama kawaida yangu, baada ya usafi nilikwenda sokoni kwa ajili ya kuweza kununua kitoweo kwa ajili ya mboga ya mchana. Mara zote niwapo nyumbani, mimi napenda sana kujipikia mimi mwenyewe. Na baada ya manunuzi, nikawa najiandaa sasa kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani. Aisee, moyo wangu ulipasuka mno baada ya kuweza kumuona yule msichana wa asubuhi akiwa ameshika kikapu kilichokuwa kina mahitaji muhimu ya chakula cha mchana. Japokuwa safari hii alikuwa amebadili nguo, lakini bado zilikuwa ni za hadhi ya chini. Gauni alilolivaa lilikuwa lina mikunjo, lilionekana limetolewa kwenye mfuko wa rambo na lilikuwa limevaliwa bila hata ya pasi.
Yule msichana alinipita na kuelekea njia ya nyumbani kwao. Niliangalia kama yupo na mtu, lakini nikagundua kwamba yuko peke yake. Hakuwa na mtu aliyekuwa akimfuata nyuma. Mimi nilichepua mwendo ili nijaribu bahati yangu. Si unajua tena vijana mtama kwa watoto ndio wenyewe. Basi nilikaza mwendo huko nikawa najiuliza maswali mengi sana, afu nikawa najijibu mimi mwenyewe. Nilipomkaribia yule binti nikamsabahi, nikamwambia ujambo mrembo. Akaniambia sijambo, shikamoo kaka. Alinijibu kwa lugha yenye lafudhi ya Kisukuma, nikamwambia marahaba, wewe ni mgeni hapa eh? Akasema ya. Nikamwambia umetoka wapi? Uzinza. Nikamwambia kuna muda gani? Kama mwezi sasa. Nikamwambia okay, vizuri, unaitwa nani? Naitwa Minza. Kwani wewe nani? Mbona unanihoji? Wewe ni sungusungu? Msikilizaji, sungusungu ni wale askari wa jadi wanaolinda majumbani. Nikamwambia hapana, mimi ni raia tu mwema na wala hata sio sungusungu. Ulikuwa unataka nini? Nikamwambia samahani Minza, leo ni mara yangu ya kwanza kuweza kukuona, lakini nimetokea kukupenda na nimehitaji uweze kuwa mke wangu. Akaniambia bwana, haiwezekani. Nikamwambia kwa nini? Mimi nimekuja mjini kufanya kazi, sio kufuata hayo mapenzi. Nikamwambia Minza, lakini lazima uelewe. Sawa, wewe nao unataka kuwa na familia yako, hivyo naomba ukubali uwe mke wangu ili shughuli kama hizi usifanye ukiwa kwako. Na mama nitamwambiaje? Nitamwambia kumwambiaje ni kuhusu nini? Yeye alinifuata kijijini nije nifanye kazi, sasa asikie eti nataka kuolewa atakubali? Nikamwambia maisha yako Minza yapo mikononi mwako. Yeye anataka kazi bila kujali maisha yako, bila kujali hata kipato ni kidogo. Kwani anakulipa kiasi gani? 50,000. Nikamwambia oh, maskini ni ndogo sana Minza, umesoma? Akasema ndio. Nikamuuliza mpaka darasa la ngapi? La 7. Nikamwambia okay Minza, yaani umesoma mpaka darasa la 7, bado unaona kazi za ndani ni bora kuliko kuwa na nyumba yako ambayo hata wazazi wako pia watakuja kukutembelea mtoto wao bila hata wasiwasi. Hivi unafikiri hata ndugu zako wakija utawapeleka wapi? Kingine, hata kama ukivunja kitu unatakiwa unakatwa mshahara, au unaweza ukafokewa, au unaweza hata ukapigwa. Lakini ukivunja kwako nani atakayeweza kukugombeza? Alafu kweli tena jana nimevunja sahani 2 na glasi 3, nimeambiwa mshahara wa mwezi huu sitaupata. Unaona sasa Minza, kijua ndo hiki, usipouanika utautwanga mbichi. Kubali uwe mke wangu, tena sitaki kukuchezea. Mimi nipeleke tu kwa wazazi wako ili nikajitambulishe na kulipa mahari, kisha nipate idhini yao ili uwe mke wangu wa halali. Mimi nimekubali, sijui mama kama atakubali. Yeye si wa umuhimu. La umuhimu ni twende kwa wazazi wako kama nilivyokuwa nimekueleza. Sawa. Tutakwenda lini? Jumapili ijayo. Ila usimueleze kitu chochote tajiri wako. Sawa. Kweli bwana. Niliagana na Minza na muda huo nikiwa nina furaha sana. Nilikuwa nina furaha tele moyoni mwangu. Furaha ilionyesha kwamba hakukuwa na mwanaume yeyote aliyewahi kuongea naye mambo ya mapenzi. Nilijiona ni mtu mwenye bahati kwa kupata nguo mpya ambayo haijavaliwa sana kwenye mitumba kwa bei rahisi. Jumapili niliondoka na Minza hadi kwao Uzinza kwa kuvuka ziwa Victoria mpaka upande wa pili. Ilikuwa ni baada ya kuweza kumtafuta mzee wa heshima niliyeweza kuongozana naye kama mshenga wangu. Na nilipofika nilipokelewa kwa heshima zote, pamoja na makazi yao yalikuwa ya nyumba za udongo na juu kulikuwa kumeezekwa na majani, lakini walikuwa na zizi kubwa mno la ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Baada ya kutambulishwa na Minza kwa wazazi wake na nia na madhumuni yangu kwa binti yao, nilichinjiwa mbuzi kama heshima kwa mkwe wao. Jioni kulikuwa kuna kikao cha kumchumbia na kumposa binti Minza. Kiukweli mambo yalikwenda vizuri, na baada ya kikao kirefu wazazi wa Minza ambao nao pia hawakuwa na pingamizi, baada ya kulipa kila kitu kilichoweza kutakiwa, mimi nilimwacha Minza kwao akifanya mipango ya harusi, na mimi niliweza kurudi hadi nyumbani kwa ajili ya kuweza kuwataarifu ndugu, jamaa na marafiki pia. Baada ya wiki mbili nilimwoa Minza na kuwa kama sasa mke wangu wa ndoa.
Kila aliyemwona Minza aliniuliza dhahabu ile mimi nimeichimbia wapi? Niliwajibu ya kwamba mbona mjini zimejaa, tatizo wengi huwapenda wanawake waliojipamba. Kumbe wapo wazuri sana kushinda hata hao wanaoongezewa na uzuri wa mapambo. Bila mapambo hawapendezi machoni mwa watu. Siku zote muhogo mtamu ni ule uliochimbwa na kuliwa, sio uliosafiri mjini na kuchanganywa na vitu vingi na kupoteza uhalisi wa muhogo. Hapo ndipo nilipoanza maisha yangu kama mume wa Minza ambaye ndani ya miezi miwili alikuwa ameshika ujauzito. Baada ya miezi 9 aliweza kujifungua salama mtoto wa kike aliyemuita jina la mama yake Malimi. Leo naweza nikasema ni mwaka wa pili. Bado nikimwangalia binti Minza hamu hainiishi, utafikiri labda nimemuoa leo. Kila siku amekuwa ni mpya machoni mwangu. Kila nimuonapo, yani moyo wangu huwa unajaa furaha isiyokuwa na kifani. Sababu kubwa za kumpenda Minza ni kutokana na mapenzi na uaminifu kwangu, nami nikawa najifunza mambo mengi sana kutoka kwake kama ukarimu, upole, huruma. Japo nami nilijiona ni mkarimu, lakini kwa Minza nilikuwa ni mwanafunzi ese. Minza alikuwa ni mpole, alafu alikuwa ni mcheshi mwenye huruma kwa watu wote. Alikuwa achagui wala habagui. Nakumbuka vizuri sana ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo naweza nikasema nilikuwa nipo nyumbani hiyo siku. Tukiwa tu tumemaliza kupata kifungua kinywa, wakati huo mtoto wetu Malimi alikuwa na mwaka mmoja. Ni juzi tu tumeweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kumfanyia sherehe kidogo hivi. Kama nilivyokwisha kukueleza mwanzo ya kwamba kila muda namuona mke wangu mpya na hata sijui ni kwa nini. Lakini sikubali kwa atakayeniambia eti kwamba ni ulimbukeni, bali naweza nikasema kwamba Minza alikuwa ni pambo la moyo wangu. Niligundua kwamba Minza, yani mama Malimi, ni chaguo la moyo wangu, burudisho la nafsi yangu. Nafsi kila imuonapo huwa najihisi kupata farijiko, hata kama nina maudhi ya wanadamu au uchovu wa mwili, fikra, lakini hiyo ilikuwa ni dawa ya farijiko langu kusema kweli. Na tabasamu lake ninapoliona, yani naweza nikasema nakuwa kama maji ya uzima. I say, nilikuwa na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa Minza. Hakika alijua kunipa raha huyu binti. Nilikuwa niko radhi kuuacha mgodi wa madini yoyote uujuao ili tu niweze kuwa na Minza. Yeye ni zaidi ya vitu vyote vya thamani duniani. Macho yangu yakiwa bado yanasanifu mwili wa mke wangu Minza. Japo ana mtoto mmoja, lakini ukiambiwa ana mtoto utasema labda kama vile anasingiziwa. Na hata alipogeuka alinikuta bado macho yangu yakimwangalia yeye. Kitu kilichomfanya aache tabasamu pana sana. Tabasamu lililofanya moyo wangu uchanue na kuufanya mwili uhisi baridi moyoni na raha kutembea kwenye mishipa ya damu. Nimesha waona wanawake wengi sana, lakini Minza ni mwisho wa yote. Minza ni mzuri. Si kwamba namsifia labda eti kwamba ni mke wangu, la hasha. Kiukweli Mungu alitulia sana kumuumba. Hachoshi kumtazama. Kila wakati ukimtazama Minza alikuwa ni binti mmoja mrembo sana. Akaniambia, Baba Malimi, mbona unaniangalia sana? Aliniuliza huku akiacha tabasamu pana sana lililofanya moyo wangu upoe. Nikamwambia, we acha tu. Akaniambia, kuna nini mume wangu? Maana sio leo, unajua mara nyingi nakuona unaniangalia na kuachia tabasamu huku ukiwa unatingisha kichwa. Mke wangu wewe ni mzuri. Asante mume wangu. Asante kwa kunisifia. Pia nawe u mwanaume mzuri. Asante sana mke wangu. Lazima kwanza nimsifu Muumba kwa umahiri alioweza kufanya kukuumba kwa utulivu mkubwa sana. Pili, wazazi wako kwa malezi mazuri walioweza kukupatia, na tatu, wewe mwenyewe kwa kuwa mke mwema mwenye upole na huruma pia. Asante mume wangu. Nami sina budi kuweza kumshukuru Mungu kwa kunipa mume mwema, kwa sababu siku zote mume au mke mwema hupewa na Mungu. Pili, wazazi wako kwa kukufunza tabia njema yenye upendo usiochanganyikana na chembe ya chuki na hasira. Najiona ni mmoja wa wanawake aliyopendelewa na Mungu kwa kumpata mwanaume uliyezidi ndoto zangu. Mwisho kwako mume wangu kwa kunifanya mimi niwe chaguo lako. Asante sana mume wangu. Mke wangu alikatishwa kauli yake na mlio wa simu yangu ya mkononi. Simu ilipoweza kuita kwa muda, nilipoangalia namba ilikwanza zilikuwa ni ngeni machoni mwangu.
Kisha nikapokea. Nilibofya cha kupokelea na kuweka simu katikati ya sikio na mdomo na kisha nikaongea halo. Upande wa pili ilikuwa ni sauti ya kike ikasema halo. Nikauliza nani mwenzangu? Akasema samani, naomba kuongea na Minza, Mama Malimi. Basi nikampa mke wangu bila kuhoji ni nani aliyepiga. Alipokea ile simu na kisha alianza kuongea. Halo, nani mwenzangu? Ndo mimi. Eti? Ha. Mke wangu hakumaliza kuongea. Nilishangaa kumuona mke wangu akidondoka chini na simu iliweza kumponyoka, alianguka chini. Kiukweli nilishtuka na kujiuliza mke wangu amepata taarifa gani ambazo zimemshtua kiasi kile. Nilijaribu sana kumwahi lakini nilikuwa nimeshachelewa. Alikwisha kuanguka chini na alikuwa amepoteza fahamu. Nilikimbia haraka kwenye simu ili nihoji ni habari gani alizoweza kupewa kipenzi mke wangu zilizomweka kwenye ile hali. Mkosi mwingine simu ilikuwa imejipiga chini na kupasuka, kila kitu kiliweza kusambaratika. Kiukweli niliachana na simu na nikaweza kurudi kwa ajili ya kuweza kumpa msaada mke wangu. Wakati huo mwanetu Malimi naye alikuwa ameamka na kuanza kulia. Niliona kweli mitihani ya Mungu inapokujia huwa haiangalii upo kwenye mazingira gani. Nilimwacha Malimi aweze kulia ili niweze kumshughulikia mama yake. Nilimpa huduma ya kwanza ambayo ilifanikiwa kuweza kumrudishia fahamu. Nilimpepea mpaka alipoweza kurudi kwenye hali ya kawaida. Cha kwanza alimtaka mtoto wake aliyekuwa bado analia. Akasema, mume wangu mlete Malimi. Kweli nilimletea na alimpakata na kuanza kumnyonyesha huku akiendelea kububujikwa na machozi. Nilishindwa kumuuliza, ilibidi nimwache kwanza amnyonyeshe mtoto. Lakini moyoni nilikuwa na swali zito sana nikijiuliza, mke wangu amepata habari gani zilizomweka kwenye ile hali? Mwanzoni nilifikiria huenda ni habari za msiba, kama habari za msiba basi atakuwa amekufa nani? Nilimwacha mnyonyeshe mtoto mpaka pale aliposhiba na usingizi kumpitia, akamlaza mtoto na kuanza kulia tena. Safari hii alilia kwa sauti, kitu ambacho kilinifanya nihoji kwa sauti ya upole. Nikamwambia mke wangu, kuna tatizo gani? Akaniambia mama amekufa. Nikamwambia ha? Unasema? Unajua japo nilikuwa nimemsikia lakini sikumuelewa kabisa. Lazima mama atakuwa amekufa tu. Nikamwambia mbona sikuelewi? Amekufa, atakuwa amekufa? Yaani una maana gani? Najua wananidanganya, mama atakuwa amekufa tu. Atakuwa amekufa kivipi? Kwani taarifa inasemaje? Eti mama ni mgonjwa sana, ninatakiwa haraka sana. Kama sio amekufa ni nini? Najua tu wamenificha, mama atakuwa amekwisha kufariki. Kufikia hapo Minza mke wangu alianza kulia kwa sauti ya juu kidogo. Niliingia kazi ya kwanza kumbembeleza mke wangu Minza. Nikamwambia nyamaza mke wangu. Kwani ulikuwa na taarifa zozote kuhusu ugonjwa wa mama? Nashangaa. Yaani kumbe mama alikuwa anaumwa, lakini ajabu hawakunipa taarifa yoyote mpaka amefariki ndio wananijulisha. Nani amekuambia kwamba mama amekufa? Usimchulie mama. Badala kumwombea kwa Mungu apone, wewe unamuua kabisa. So hivyo mume wangu, moyo umekuwa na wasiwasi, huenda umenidanganya. Mimi nina imani hawajakudanganya. Mama ni mgonjwa, kwa la umuhimu uondoke sasa hivi ukamuone mama pia. Sawa? Na nitakupa pesa za kuweza kumsaidia kwenye matibabu. La umuhimu ni kuweza kumwombea mzazi wetu apate nafuu ya ugonjwa na apone upesi. Sawa mume wangu. Wacha niondoke asubuhi hii niwahi nikamuone mama. Si tutakwenda wote? Hapana mke wangu, wewe tangulia, ila mimi nitakuja kesho. La umuhimu nijulishe mgonjwa na ana hali gani, na kama kuna tatizo zaidi naomba unijulishe ili tuweze kufanya mpango wa kuweza kumleta hospitali kubwa. Sawa mume wangu. Hata sina haja ya kuongea tena. Wacha tu nijiandae niondoke hii asubuhi.
Mengine yataweza kujulikana huko huko. Minza aliingia ndani kwa ajili ya kuweza kujiandaa. Ilikuwa ni safari ya ghafla mno. Kwa aliniacha mimi nikiwa nina mawazo tele juu ya ujumbe uliomfikia mke wangu. Una ukweli gani? Kama ni kweli mawazo ya mke wangu ni sawa. Hakuna mgonjwa, bali ni kifo. Nilijua patakuwa patoshi. Jinsi mke wangu alivyokuwa akimpenda mama yake, sijui atakuwaje. Hofu kubwa ilinitanda sana moyoni mwangu na kuomba sasa uwe ni ugonjwa kweli na isiwe ni kifo. Nikiwa katikati ya lindi la mawazo, nilikatishwa na sauti ya Minza pale aliponiuliza, "Baba Malimi, hubadili nguo? Utanisindikiza hivyo hivyo na bukta yako?" Nikasema, oh, nilichanganyikiwa mke wangu. Kwa pale sasa ilibidi ninyanyuke na kuweza kuingia ndani kubadili nguo. Kisha nilichukua pesa za kutosha na kutoka sebleni na kumpatia Minza kwenda kituo cha basi. Yaani Baba Malimi, ningefurahi kama tungekwenda wote. Hata mimi pia nilitaka iwe hivyo. So nakumbuka ya kwamba ile kesi yetu ya mpaka na jirani yetu ni leo jioni. Kama nilivyokueleza, kama kutoka kuna tatizo, basi naomba unijulishe mara moja. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nilimsindikiza mpaka Kamanga Feri na kisha kuingia kwenye boti ya Karumo. Baada ya kuondoka mimi niliweza kurudi nyumbani nikiwa na mawazo tele sana juu ya ujumbe. Kwa kweli jambo lolote linalomnyima raha mke wangu huniumiza mara mbili. Nilijikuta nakosa raha. Sikuwa na nyendo zozote siku ile. Niliingia ndani na kujitupia tu juu ya kochi na kuchukua remote na kuweza kuwasha redio upande wa CD na kuweza kusikiliza mziki laini ambao mara nyingi ni wapo na mawazo hupenda kuusikiliza. Mara nyingi ulikuwa ndo tiba ya matatizo ya akili yangu. Nikiwa nimetulia nikisikiliza muziki laini huku kijiusingizi kikinichukua kwa mbali, nilishtushwa na sauti ya mtu akibisha hodi. Ilikuwa ni sauti ya kike. Nilimkaribisha kwa kuwa mlango ulikuwa uko wazi. Nikamwambia pita, mlango uko wazi. Mara aliingia mke wa jirani yangu. Nilipomwona niliweza kumkaribisha, nikamwambia karibu jirani. Akaniambia asante, kwema hapa. Nikamwambia kwa nini unauliza hivyo? Ah, nimeshangaa kuona mizigo asubuhi asubuhi. Pia nilisikia kama mama Malimi analia, sijui masikio yangu au sikusikia vizuri. Kwa hiyo nimepatwa na wasiwasi, labda mmepata msiba. Nikamwambia kweli jirani, kuna tatizo na wala sio msiba. Bali nyinyi wanawake jambo dogo tu, nyinyi ni kilio. Ah, jamani, kwani kuna tatizo gani? Akaletwa taarifa kwamba mama yake ni mgonjwa. Jamani, pole sana, vipi hali yake? Kiukweli hata mimi mwenyewe bado sijajua, na atakapoweza kufika huko ndipo atakapoweza kunijulisha. Sasa wewe mbona hukwenda shemeji? Mimi nitakwenda kesho. Unajua ugonjwa sio lazima twende wote. Labda ungekuwa msiba, na isitoshe hapa nyumbani tuna mtoto pia. Najua leo utapata shida kwa peke yako. Umejuaje? Unajua jirani, kwa kweli Minza anapokuwa mbali na mimi ninakuwa kama vile kinda la ndege. Lakini shem, mimi si nipo kwa ajili ya kuweza kukuliwaza kwa leo. Mke wa jirani alinitania hivyo, nikamwambia jirani, jirani utani huo. Shemeji na mumeo je? Na mimi nilimuuliza hivyo kwa utani kutokana na jinsi tulivyokuwa tumezoeana, hupenda sana kutaniana. Ni mmoja wa majirani zetu tunaelewana sana. Akaniambia huna habari? Mume wangu amesafiri leo, ni siku ya 4 tangu aondoke. Amesafiri, amekwenda wapi? Amekwenda kwenye semina wiki 2. Pole. Kwa hiyo uko kama mimi, si ndio? Ya, ndio maana nikasema mimi nipo kwa ajili ya kukuliwaza kwa siku ya leo. Kazi kwako, uwanja ni wako. Nilimjibu kwa utani. Wakati huo huyu mke wa jirani yangu ambaye alikuwa wameoana mwaka mmoja uliopita, lakini walikuwa hawajaweza kubahatika kupata mtoto hata mmoja. Sabina ndo jina lake. Kwa aligeuka na kuondoka huku akisema baadaye jirani. Nikamwambia sawa. Nilijibu huku nikimsindikiza kwa macho, na baada ya kuweza kuondoka Nilikumbuka njiani wakati natoka kumsindikiza mke wangu Minza, nilinunua gazeti la michezo la siku ile. Kwa hiyo nilichukua gazeti nililokuwa nimelitupia juu ya meza, nikaanza kusoma habari za michezo. Majira ya saa 9 za alasiri nilipata taarifa kuhusu safari ya mke wangu juu ya hali ya mgonjwa. Habari zilikuwa ni tofauti na ujumbe uliokuwa umetufikia kwamba mama mkwe ni mgonjwa sana, lakini ilikuwa ni tofauti na hali ya mama mkwe. Ilikuwa ni hali ya buheri wa afya njema, wala katika familia hakuna aliyeweza kupiga simu yoyote. Hata wao pia walishangaa kusikia zile habari. Safari ile mke wangu aliongea kwa furaha, lakini nilijiuliza ni nani aliyetuchezea akili kwa kutaka kumuua mke wangu kwa pressure. Lakini nilishukuru kukuta mama yake Minza wa afya njema. Akaniambia, mume wangu mama mzima wa afya. Nikamwambia, sasa mke wangu, nani aliyefanya huo mchezo hatari? Hata sijui. Na alikuwa anatafuta nini? Sijajua aliyepiga simu alikuwa anataka nini. Sasa kama umejua mama yako ni mzima utarudi kesho mpenzi, ndio? Hapana mume wangu. Naomba nibaki hata wiki ili niwe karibu na mama, maana niliogopa sana. Sawa mke wangu, lakini kumbuka umeniacha mpweke. Najua mume wangu kipenzi, vumilia kwa siku chache nitarudi. Wiki ni nyingi, nakupa siku 2 tu. Hizo zinakutosha mno kukaa na mama. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Kwa jinsi nilivyokuwa nimemzoea mke wangu, wiki moja ilikuwa ni sawa na miaka 100. Nilimpa ruhusa siku 2 tu. Baada ya kuachana na mazungumzo na mke wangu Minza, niliweza kurudiwa na hali ya furaha na kujua hali ya mama mkwe ya kwamba ni mzima wa afya tena njema tu. Ila niliweza kuingiwa na simanzi ya kuwa mbali na kipenzi changu Minza. Mwanamke nilimpenda na yeye alinipenda mpaka nikajua kwamba kweli mimi napendwa. Nikiwa na nusu ya furaha, nilijiandaa kwenda kwenye kesi yetu ya mpaka wa nyumba na jirani ambaye alitaka eneo langu. Japo kila mmoja anajua hata ramani ya nyumba inaonyesha kwamba eneo lile ni la kwangu. Basi majira ya saa 3:30 usiku, wakati najiandaa kwenda kulala, baada ya kuweza kurudi kwenye kikao cha usuluhishi mpaka, bado mimi nilionekana nina haki. Jirani yangu hakuridhika, alisema ya kwamba atakwenda mbele zaidi, japo kila mtu alikuwa upande wangu na kusema wote watakuwa ni mashahidi wangu. Nikiwa ndo najiandaa sasa kupanga vitu vizuri tayari kwa ajili ya kuweza kwenda chumbani kulala. Huwezi kuamini, yani chumba nilikiona kipana kama bahari. Niliamua niende zangu chumbani kulala. Sasa baada ya kuhakikisha vitu vyote vipo sehemu yake, nilikwenda hadi mlangoni na kufunga mlango, makomeo yote ikiwa pamoja na kushusha panzia. Nikarudi mpaka kwenye switch ya taa sebuleni na kuzima. Ile nageuka niende chumbani, nilisikia mlango ukigongwa. Kajiuliza nani tena ule usiku? Nikamuuliza nani mwenzangu? Akaniambia ni mimi Sabina. Jirani yangu, mbona usiku unasemaje? Akaniambia maswali gani hayo bila kufungua mlango? Je, nikikabwa mlangoni mwako utasemaje? Hapa aliniuliza hivyo jirani yangu. Sikuongeza neno, nikarudi mpaka mlangoni nikafungua. Aliingia mke wa jirani yangu akiwa amejitanda kanga, kanga ambayo ilikuwa imeuficha mwili na ilikuwa ni vigumu mtu kuweza kumjua. Nikamwambia vipi jirani, mbona usiku? Akaniambia nimekuja. Nikamwambia umekuja kufanya nini? Unajua nilishtuka kauli ya mke wa jirani kwamba eti nimekuja. Akaniambia jirani, umesahau asubuhi tuliongea nini? Hapo mke wa jirani aliniuliza kwa sauti ya mbano kweli kweli, lakini ilikuwa ni sauti ya chini huku akinisogelea. Nikamwambia ni mengi tumeongea asubuhi, hebu nikumbushe. Hapo nilikuwa namuuliza huku nimemkazia macho. Akaniambia nikukumbushe. Aliniuliza hilo swali huku akiwa amelegeza sauti. Nikamwambia nikumbushe. I say, mke wa jirani yangu nilishangaa kumuona akitoa ile kanga ya juu Na akabakia na kanga ya chini ilionyesha kwamba alikuwa amejifunga kanga moja chini na kujitanda moja juu. Na baada ya kutoa ile kanga na akawa amebakia mabega nje, akaniuliza tena, bado hujakumbuka tuliongea nini? Aisi, nilishindwa kumuelewa alikuwa na maana gani. Ilibidi nimuulize kwa kuwa huwa tunataniana, lakini hatukufikia utani kama ule. Nikamwambia, mbona sikuelewi jirani, una maana gani? Unajua hali ile ilinishtua kidogo. Akaniambia, ni jirani, bado tu hujanielewa. Nikamwambia, kwa kweli bado sijakuelewa. Nilijikuta nikibakia njia panda, nisijue mke wa jirani anatafuta nini. Oh, makubwa. Sikuamini alichokifanya jirani yangu mbele ya macho yangu, bila aibu, kutokana na jinsi tunavyoheshimiana. Yeye na mumewe na familia yangu, ndiye aliyekuwa rafiki wa karibu wa mke wangu. Mke wa jirani yangu aliweza kuondoa na ile kanga aliyokuwa amejifunga chini na akabakia mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Kiukweli nilijikuta napigwa na butwa, na mpaka nikawa najiuliza ana maana gani kufanya kile kitendo cha aibu mbele yangu, cha kusimama mtupu kama alivyozaliwa tena bila aibu. Nilikuwa sijui nifanye nini ili niweze kuepukana na mitihani ile. Mke wa jirani yangu alinisogelea na kuanza kunipapasa. Japo joto la mwili wake liliweza kuusisimua sana mwili wangu, lakini sikuwa tayari kabisa kutenda dhambi ya uzinzi wakati tayari mimi nina mke. Nina mke wangu anayenipenda tena kwa mapenzi ya dhati kabisa. Na kibaya kingine ni kwamba faragha na mke wa mtu, pia kufanya mapenzi naye ni dhambi kubwa mno. Kwa kweli sikuwa tayari kabisa kutenda ile dhambi. Sikuwa tayari kabisa kuvunja uaminifu katika ndoa yangu ambayo sidhani kwa mwenzangu kwamba anaweza akanisaliti, lakini kwa upande wangu toka nimuoe Minza sijawahi kutembea nje ya ndoa. Kwa kuwa kila alichonacho mwanamke wa nje Minza alikuwa nacho, tena naweza nikasema aliwazidi. Nilijikuta nikimsukumia huko, akaanguka kwenye kochi akiwa bado yuko mtupu kama alivyozaliwa. Lakini huyu mke wa jirani hakukubali, alinyanyuka haraka haraka na kunifuata. Nikamuuliza kwa sauti ya chini, nikamwambia, shemeji, unataka nini? Akaniambia, hujui. Kama ulikuwa hutaki ya nini sasa kunikubalia nimeacha shughuli zangu kwa ajili yako, kisha unanifanyia upuuzi huu wa kuniweza kunidhalilisha? Mke wa jirani alianza kulia kwa sauti ya chini. Nikamwambia, mimi nilijua ni utani tu, wala utani kama siku zote, sikufikia hatua kama hii ya hatari. Kuna utani. Kuna utani na mambo ya watu wazima. Kwa hiyo ili tumalize yote, naomba unipe nilichokifuata ili niondoke zangu. Siwezi kujidhalilisha mbele yako nitoke vivi, uso wangu mimi nitaweka wapi? Kwa vile maji tushayavulia nguo tuyaoge, bila hivyo leo humu ndani siondoki. Sabina alisema kwa sauti ya juu kidogo, sauti yenye ukali isiyokuwa na mdhaa hata kidogo. Nikamwambia, sikiliza jirani yangu, unajua mimi nakuheshimu sana, hata mumeo pia ni rafiki yangu mkubwa, na unafikiri akijua mimi na wewe tumemuibia unadhani itakuwaje? Huyo rafiki yako utakuja kumwambia wewe? Lakini dunia haina siri, lazima itajulikana tu. Huo ni uongo. Ni vingapi vimefanyika kwa siri mpaka leo havijajulikana? Kitakuwa hiki. Pamoja na hayo, kwa mimi siko tayari. Niliendelea kukataa kata kata kukubaliana naye kuvunja amri ya sita na mke wa mtu. Akaniambia, utani wa baba Malimi, huwezi kuona mwili wangu kisha uniache hivi hivi. Nitatembeaje? Nitakuwa sawa na kutembea utupu kila ninapokuona wewe. Hebu nipe japo kwa leo tu. Sabina alisema kwa sauti ya kubembeleza iliyohitaji huruma yangu. Kama asingekuwa mke wa mtu kwa umbile lake na mvuto, nilikuwa niko radhi, lakini kwa vile ni mke wa mtu, tena mumewe ni rafiki yangu kipenzi, nikamwambia haiwezekani. Kwanza naomba utoke ndani mwangu kwa hiari yako, lakini ukikaidi nitakutoa kwa nguvu. Nilisema kwa sauti ya kiume isiyotaka mzaa kabisa hata kidogo. Akaniambia jaribu. Kama aibu haijakurudia kila mtu mtaani atajua.
Na nitajinadi kwa sauti ya juu kwamba umetembea na mimi na kunidanganya kunipa hela lakini umeninyima. Sijui mume wangu utamwambia nini? Sijui mke wako anayekuamini utamwambia nini? Na hao majirani utawaambia nini? Jaribu uone moto wangu. Do. Aisee, Sabina alinijia juu. Mapenzi yakageuka kuwa vita. Nikamwambia, lakini jirani, mbona unataka kuniadhiri? Tatizo ni nini? Sema basi, unataka kiasi gani ili tuweze kulimaliza hili? Baada ya kumuona mke wa jirani amepania, hana hata mzaha hata kidogo, ilinibidi sasa mimi niwe mpole kuona mke wa jirani yangu sasa amepania. Na alikuwa hatani hata kidogo. Akaniambia, baba Malimi, ningekuwa na shida na hela ningekwambia, wala nisingekuja na nguo, lakini kumbuka ni wewe ndiye uliyeweza kunikubalia. Sasa iweje unigeuke? Au ulitaka kunipima eh? Sabina aliuniuliza huku pressure ikionyesha imempanda na rangi yake ile nyeupe aligeuka kuwa mpaka mwekundu. Nikamwambia, hapana jirani, mimi nilijua ni utani wetu wa kila siku, sikujua kama wewe unamaanisha. Okay. Basi leo sio utani, ni kitu kilichokuwa cha kweli. Nipe haki yangu niwahi kabla hata usiku haujao mkubwa. Usisababishe nikalala hapa. Itakuwa ni habari nyingine. Usitake kuyafanya mambo yawe makubwa, jambo la watu wawili lisiwe la watu wengi. Najua ni aibu, itakuwa ni kwetu sote. Kwangu mimi niko tayari kwa lolote, hata kuachika. La umuhimu nalinda hadhi yangu. Huwezi kuona mwili wangu alafu niache hivi. Pamoja na kumbembeleza kote, bado alisimamia msimamo wake. Mambo yalikuwa ni mazito. Nilishindwa nifanye nini. Nilijikuta nakumbuka matukio mengi ya kutisha ya wanawake tokea dunia ilivyoumbwa, jinsi walivyo waingiza wanaume kwenye matatizo makubwa. Ni mwanamke aliyeweza kusababisha wanadamu tuishi maisha ya tabu na baba yetu Adam kuweza kufukuzwa kwenye bustani ya Eden kwa ajili ya mwanamke Hawa. Pia hata Samson, mwanaume mwenye nguvu kuliko wote waliowahi kuishi chini ya hili jua, aliingizwa kwenye matatizo mazito yaliyochukua mpaka uhai wake baada ya kusalitiwa na mkewe Delila na kumsababishia matatizo makubwa, na ndio sababu ya mauti yake. Na hii ni baada ya kuweza kujua siri ya nguvu zake zilizokuwa kwenye nywele zake ambazo alimwamini mkewe Delila ambaye alimgeuka. Na hii ni baada ya kumwamini na akampa siri yake, ambapo aliitumia kuweza kumwangamiza kwa kumnyoa nywele zake. Hata mwelekeo wa bondia mashuhuri duniani Mike Tyson alipoteza mwelekeo kwa sababu ya hao hao wanawake. Mwanaume pekee aliyeweza alikuwa ni Yusufu kwa kuweza kuzishinda hisia za mwanamke. Lakini wengi wetu tulishindwa na kujikuta tukiangalia au kumkosea Mungu kwa kuwaridhisha na kujikuta tukitenda dhambi mbele ya Mungu. Ndugu msikilizaji, hata wewe unaona mitihani mizito iliyokuwa ipo mbele yangu. Nilikubali nimuudhi Mungu, nikatae nipate aibu ya mwaka ambayo niliamini ingeweza kunihamisha ninapokaa. Niliona nipo kwenye mtihani mzito sana juu ya kuyashinda majaribu ya shetani. Nilijaribu sana kumbembeleza ninavyojua, lakini hakuna kilichoweza kueleweka. Niliona heri lawama kuliko fedhea. Nilimkubalia ili aniondokee kwa kuwa nilikuwa sina jinsi. Niliongea kwa sauti ya chini, tena sauti yenye huzuni huku yenye kusikika. Nikamwambia sina jinsi, lakini naomba iwe siri. Akasema nimekwisha kueleza, labda siri hiyo useme wewe. Mimi siwezi kunadi bangi mbele ya polisi, kwani mimi sina akili. Ndani ya miaka miwili toka nimuoe mke wangu kipenzi Minza, nilijikuta nikivunja kiapo cha ndoa cha kwenda nje ya ndoa kwa shinikizo. Nimeamini wanawake wengi ni mashetani wanaojali matamanio ya miili yao bila kuangalia utu wa mtu, hata kuto kuheshimu ndoa zao. Nilijikuta nikivunja amri ya sita na mke wa jirani yangu, huku moyo wangu kwa ndani ukilia machozi ya damu. Nilikuwa sina tofauti na baba yetu Adam pale alipoweza kulazimishwa kula tunda walilokatazwa na Mungu. Tukiwa katikati ya dimbwi la mahaba, mara mke wa jirani yangu alinisukuma. Nilijikuta nashtuka, nikamuuliza, "Nini tena?" Akaniambia tumbo. Tumbo. Tumbo mama, nakufa, tumbo nakufa mie jamani. Nikamwambia vipi jirani? Yaani nilimuuliza kwa mshtuko kweli kweli. Akaniambia nakufa tumbo jamani, nakufa. Jirani alitapatapa pale kitandani huku akijinua mikono ikiwa imeshashikilia tumbo lake. Tumbo lake lilionekana lina maumivu makali mno. Niliona sasa hiyo ndo mikosi ya kufanya uchafu unaomuuzi Mungu. Yaani ilinibidi sasa ninyanyuke pale haraka. Nikapitia bukta. Hata bila nguo nyingine yoyote ndani. Nilikimbilia duka la dawa kwanza ili nipatie huduma ya kwanza kabla kuweza kumpeleka hospitalini kama endapo akizidiwa. Saa yangu ya ukutani ilionyesha ni majira ya saa 6:30 za usiku. Kila sehemu iliyokuwa na duka la dawa palikuwa pamefungwa. Kwa hiyo sikuwa na jinsi. Nilikimbia kwenye hospitali ya kuweza kulipia ambapo nilikutana nayo baada ya kutembea zaidi ya kama nusu saa mpaka kufika hapo. Nilikuta amerudisha mlango, ilibidi nigonge huku jasho lilikuwa linanitoka na nilikuwa natweta vibaya mno. Wakaniambia ingia, sukuma mlango. Sauti hiyo ilikuwa imetokea ndani ya hospitali. Nilisukuma mlango na kisha nikaingia ndani. Nilikuta kina dada wawili waliokuwa wako zamu ya usiku wakiwa wamejiegemeza tu kwenye meza. Wakaniambia, "He kaka, tukusaidie nini? Mbona una hema hivyo?" Mhudumu aliniuliza hivyo huku akiwa ananishangaa. Nikamwambia nimetokea mbali kidogo dadangu. Kuna huduma? Hapo niliuliza huku nikifuta jasho kwa mkono. Wakaniambia, "Eh, una shida gani tukusaidie?" Nikamwambia nataka dawa ya tumbo. Wakaniuliza nani anaumwa? Nikamwambia hapana dadangu. Wakaniambia tumbo likoje? Nikamwambia linamkata sana. Wakasema okay, mpatie dawa ya tumbo la kukata. Dada aliyekuwa amekumbatia kitabu kikubwa alikuwa amemwambia hivyo mwenzie. Mwenzie akamuuliza dozi au nusu? Mimi nikamwambia jamani, mbona maswali yanakuwa mengi? Nyinyi nipeni tu dawa mnayoona kwamba hii itaweza kunisaidia, iwe dozi, iwe nusu, iwe kamili, iwe vyovyote, nyinyi nipatieni. Kweli nilipewa dawa na kisha nikalipia pesa. Pale niliondoka mbio mbio mpaka nyumbani kuweza kurudi. Nilijikuta nikitweta hovyo sana njiani. Nikawa nasikia vichomi. Yote ilitokana na kutokupenda kufanya mazoezi. Lakini sikuweza kuvisikilizia vichomi vilivyokuwa vikiendelea. Mimi niliendelea tu kukimbia kuelekea nyumbani. Nilikimbia mfululizo mpaka nyumbani. Nilifika. Lakini kabla ya kufika, kabla kuweza kuingia ndani, kwanza nilisimama nje nikiwa nimeinama na hema, jasho lilikuwa linaendelea kunivuja vibaya mno. Baada ya kifua kuweza kutulia kidogo, niliingia ndani hadi chumbani nilipokuwa nimemwacha Sabina mke wangu. Baada ya kifua kuweza kutulia kidogo, niliingia ndani mpaka chumbani nilipokuwa nimemwacha Sabina mke wa jirani yangu juu ya kitanda. Nilimkuta katulia akiwa amepitiwa na usingizi. Nikajua labda tumbo litakuwa limetulia. Nilijua kama tumbo limetulia basi ni muda mwafaka wa kuweza kumwamsha akalale kwake. Hata kama litamrudia basi atakuwa yuko huko kwake, lakini sio hapa kwangu. Alikuwa amelala akiwa bado amejitandaza kitandani akiwa mtupu kama vile nilivyokuwa nimemwacha. Nilimsogelea na kumuita jina lake kwa sauti ya chini lakini karibu kabisa na sikio lake. Nikamwambia, jirani, jirani, Sabina, Sabina, amka, nimeshakuletea dawa. Nilimuita lakini hapakuwa na jibu lolote wala kuweza kujitikisa. Nilimtikisa taratibu huku nikimuita kwa sauti ya chini, lakini ajabu ni kwamba kila nilivyokuwa nikimtikisa, Sabina alikuwa amelegea. Alikuwa amelegea. Nilimtikisa taratibu huku nikimuita kwa sauti ya chini, lakini ajabu kila nilivyokuwa nikimtikisa alikuwa amelegea. Wasiwasi ulinipata pale nilipomshika mkono ili nimkalishe. Hali aliyokuwa nayo ilinitisha kidogo. Alikuwa baridi, alikuwa amelegea kama mlevi aliyeleweshwa na dawa za kulevya. Shingo ya Sabina ilikuwa imeangukia pembeni, kitu ambacho kilizidi kunipa wasiwasi. Wazo ambalo lilinijia labda nimpime mapigo ya moyo. Niliweka sikio langu kifuani kwa muda, lakini hapakuwa na mapigo ya moyo. Sikuamini wazo ambalo lilikuwa limenijia eti Sabina ya kwamba amefariki. Hilo wazo kabisa nililipinga. Mwili wa Sabina ulikuwa umepoa kabisa kabisa, na nilipojaribu kuangalia macho yake yalikuwa yamepoteza nuru. Ukweli ulikuwa mbele yangu ya kwamba Sabina, mke wa jirani yangu, alikuwa amefariki. Hapakuwa na jibu lingine. Nilijikuta navuja jasho kama vile nimenyeshewa na mvua. Nilijikuta nikitetemeka na kujiuliza nitafanya nini ili kuweza kuficha ushahidi.
Sauti ya mke wangu nilisikia masikioni mwangu ikisema maneno ambayo alinieleza siku iliyokuwa nikimsindikiza akienda kwao, sio jana, ila ilikuwa ni wakati akienda kujiandaa kujifungua mtoto wetu Malimi. Akawa ananiambia, mume wangu, nakuamini kwa 100%. Lakini angalia, wanawake wa mjini wana hila mbaya. Yashinde majaribu ya shetani na Mungu atakulinda nao. Sipendi kusikia kuondoka kwangu umekosa uaminifu. Napenda nilivyokuacha ndivyo nitakavyokukuta. Nakupenda sana mume wangu, nitaendelea kukupenda hata kama ukiwa mbali na mimi, lakini upendo wangu ni wa moyoni na sio mdomoni. Na kuwa mwaminifu ndani ya ndoa yetu nikiwa mbali au karibu na wewe. Naomba uniahidi mpenzi wangu kwamba utanilinda na utanilindia mwili wangu na moyo wangu na heshima yangu, ili niwe juu siku zote mbele ya wanawake wenzangu. Nilipokumbuka hizo kauli za mke wangu, aisee, nilijikuta nikipayuka kwa sauti kama vile naongea na mtu. Nikawa nasema, naomba unisamehe mke wangu. Kweli nimekubali wanawake wana hila mbaya. Leo nimekuwa kama Samson, mauti yananisubiri na kiona kitanzi mbele yangu. Ni muujiza tu pekee wa kuweza kuniokoa katika hili, na nitahukumiwa bila kosa. Maskini mke wangu. Oh, maskini mwanangu, kitanzi kinaniita na sina ujanja. Hila zilizomshinda baba yetu Adamu na Samson na wanaume wote walionaswa na mtego huu ndizo leo zinanihukumu na mimi. Nilijifikiria nitakaa na mauti ya mke wa mtu mpaka saa ngapi? Akitafutwa nitasemaje? Inawezekana kuna mtu alimpa siri yake ya kwamba anakuja kwangu, lazima tu atataka kujua alipokwenda, mbona hajarudi? Niliamini zikipita siku lazima maiti itaanza kuharibika na kutoa harufu, na kibaya kingine ni kwamba mke wangu atarudi siku ya tatu. Toka siku ile lazima tu angeikuta ndani. Ningemweleza nini? Ningemweleza nini mke wangu endapo angerudi? Nilijikuta na kuwa kwenye mtihani mzito sana usiokuwa na majibu. Nilijiona lazima tu nitanyongwa, sina ujanja. Ni nani ambaye ningemweleza angeweza kunielewa? Bora asingekuwa mke wa mtu, ningeweza kwenda hata polisi kutoa taarifa za tukio lile ambalo lazima tu lisingenitia hatiani. Lakini mke wa mtu nitaeleza nini ili aweze kunielewa? Wazo la haraka lililoweza kunijia ni kuichukua ile maiti na kwenda nayo kuweza kuizika nyuma ya nyumba yangu ambapo kuna uchochoro. Wazo hilo niliona linafaa na sikuwa na njia nyingine zaidi ya hiyo. Na baada ya kufanikiwa kumzika bila kuonekana, manake ni kwamba ningeuza nyumba ile na kuhamia sehemu nyingine. Saa ya ukutani ilionyesha ni majira ya saa 8 kasoro za usiku. Nilikwenda hadi store nikachukua jembe na koleo. Nilipeleka kitu kimoja kimoja kwa umakini mkubwa sana, huku nikiangalia huku na huku ili niweze kupata uhakika kwamba hakuna mtu yeyote aliyekuwa akiniona. Nilianza kuchimba shimo kwa mahesabu makubwa sana kwa kupiga jembe bila kutoa kishindo kikubwa. Muda wote moyo wangu ulikuwa ukinienda mbio kwa hofu kama vile angetokea askari, aisee ningekufa kwa mshtuko. Nilifanikiwa kuchimba shimo bila mtu yeyote kuweza kutokea. Niliingia ndani kwanza na kutulia, kuweza kusikilizia kama kuna hatari yoyote ya mtu ambaye alikuwa akinifuatilia. Lakini hali ya ukimya iliweza kutawala. Nilitulia ndani kama nusu saa mpaka ilipotimu majira ya saa 9 na ndipo nilipoweza kutoka. Akili na mwili haukuwa wangu. Mambo haya huhadithiwe tu kama hadithi, yani usiombe kukute. Niliangalia eneo lote, hali ya usalama ilikuwa ni hali ya utulivu. Nilikaa nje muda kama robo saa ndipo nilipoweza kuhakikisha kwamba hali ni shwari kabisa. Nilirudi ndani na kuweza kufunga mwili wa Sabina, mke wa jirani yangu huyu. Niliufunga kwenye shuka na kumbeba kwa tahadhari kubwa, nikampeleka nyuma ya nyumba kwenye shimo nilikuwa nimelichimba. Hapo wakati huo jasho lilikuwa linanivuja kwa hofu, huku mwili ulikuwa unatetemeka vibaya sana. Muda wote nilimuomba Mungu nimalize zoezi lile salama kabisa. Na baada ya kufika nyuma ya nyumba yangu bila kitu chochote kile kuweza kukitilia mashaka, niliutoa ule mwili chini, kisha niliweza kusukumia kwenye shimo huku nikitetemeka na kumwomba Mungu wangu anisaidie anisaidie kuuvuka ule mtihani uliokuwa mbele yangu, mtihani ambao ulikuwa umebeba dhamana ya maisha yangu. Baada ya mwili wa mke wa jirani yangu kuweza kuuingiza shimoni, nilianza kuufukia. Nilichota koleo la kwanza na la pili. Nilipokuwa nataka kuchota koleo la tatu, nilitamani ardhi ipasuke nimeze baada ya kusikia sauti kali nyuma yangu ikinihoji, nafanya nini usiku ule? Halo, unafanya nini usiku huu? Sauti ilikuwa ni kali ya kijeshi. Nilijikuta haja ndogo ikinitoka na kuanza kutetemeka. Moyoni nikawa najisemea nimekwisha. Hata koleo lilivyonitoka mikononi sikujua. Nguvu ziliniishia, nikajikuta nimekaa chini hata bila kujijua. Ile kauli ilisogea huku ikiendelea kunihoji. We, mheshimiwa, unafikia nini usiku wa manane? Kiukweli sikuwa na jibu. Yaani kama ungekuwa wewe ungejibu nini msikilizaji? Mdomo kwanza ulikuwa ni mzito. Kila nililolifikiria kulisema lilikataa kutoka mdomoni. Lilikuwa ni kundi la askari waliokuwa wameongozana na mbaya wangu, jirani yangu Mzee Kibunye, ambaye tunagombea eneo. Alikuwa amejifunga msuri. Nilimsikia akisema lazima tu atakuwa anazika uchawi huyu. Huyu mtu ni mbaya sana huyu. Najua anataka kuweza kunimaliza ili achukue eneo langu. Askari mmoja akaniuliza kwa sauti ya kiustaarabu, eti mheshimiwa, unazika nini hapo? Kiukweli bado mdomo ulikuwa ni mzito sana, na ndipo askari mmoja alipoweza kunisukuma pale chini, akanisogezea pembeni ya shimo, akaanza kufukua pale nilipokuwa nafukia mimi. Niliomba Mungu na miungu yote ili Mungu afanye muujiza, ili kilichopo pale kigeuke kisiwe maiti ya mke wa jirani yangu. Nilimsikia askari akisema kwa sauti ya juu sana, "Uwe mtu, hiki nini?" Ile kauli yake iliwafanya askari wenzake wasogee na kuhoji, "Afande John, kwani umeona nini hapo?" "Ah, naona kama hili lijamaa lilikuwa linazika mtu peke yake." "Ah, oh. Hili jamaa rijasiri kweli kweli, linazika peke yake. Eti mheshimiwa, ulikuwa unamzika nani usiku wote tena peke yako kama richawi?" Mzee Kibunya akasema, "Oh, kama ni maiti ya mtu basi lazima itakuwa alitaka kunimaliza na uchawi mbaya sana huyu." Mzee Kibunya naye alipata sababu ya kuweza kusema, huku nikiwa najiuliza yule mzee katokea wapi na wale askari usiku mkubwa kama ule. "Wewe mzee, hatukuja kusikiliza masuala uchawi hapa. Serikali ijui uchawi. Hebu tusaidie kuitambua maiti hii, maana mheshimiwa amegeuka bubu, asemi chochote." Jirani yangu Mzee Kibunye aliisogelea ile maiti ya mke wa jirani yangu. Maiti iliyokuwa imeshatolewa shimoni na ilikuwa imefunuliwa sehemu ya uso ili iweze kutambulika. Akasaidiwa na mwanga wa tochi yenye mwanga mkali. Nilimsikia akisema, "Mama." Kauli ile iliwashtua wale askari na kuhoji kulikoni. Mpaka hapo nilijua tayari nimeshakwisha, sikuwa na ujanja tena. Ninachosubiri ni kupelekwa tu mahakamani na kuhukumiwa kwa mauaji. Najua ni kitanzi tu ndicho ambacho kinaningoja. Ajabu, yule jirani yangu Mzee Kibunye, badala ya kueleza yule ni nani, aliangua kilio, mikono iko kichwani. Akanasema, "O Mungu wangu, yaani umemua mke wa Matayo na kutaka kumzika usiku? Maskini, amekukosea nini mpaka kumuua na unataka kumzika?" Alihoji Mzee Kibunya kwa sauti ya kilio. "Mzee, hukutuita ili uje utulilie hapa. Vile vile hatuhitaji kujaliwa na watu usiku. Swali letu, huyu unamfahamu? Kama unamfahamu ni nani?" Alipoulizwa hivyo Mzee Kibunya akasema ndio namfahamu. Huyu ni Sabina, mke wa jirani yetu ambaye kwa sasa hayupo. Yupo kwenye semina na ameondoka kama sikosei juzi tu hapa. Askari akanigeukia akasema, "Aro, wewe mheshimiwa, una mahusiano gani na marehemu?" Lakini mpaka kufikia hapo msikilizaji, bado sikuwa na jibu. Kwanza mdomo ulikuwa bado ni mzito. Askari mmoja alinifuata na kuninyanyua huku akinikazia sauti ambayo ilionyesha kabisa alikuwa amepandwa na hasira kutokana na ukimya wangu. Wakasema, "Mheshimiwa, kukubembeleza kutaisha, utaongea kwa lazima na sisi hatutaki kufanya hivyo. Si vizuri kumpiga mtu aliyekuwa akimuhifadhi mwenzie, lakini bado tuna wasiwasi na uzikaji wako wa usiku mzito tena peke yako. Kingine kinachotufanya tuwe mashaka ni mahusiano yako na huyu mwanamke. Hebu tuweke wazi, ili tuendelee, sina shughuli zingine. Pamoja na kubembelezwa kama mtoto mdogo, bado nilikosa la kusema. Nilikosa kabisa la kusema. Labda niulize msikilizaji, ungekuwa wewe ungejibu nini? Kitendo cha mimi kukaa kimya kiliwauzi sana askari na kuanza kunipiga kipigo ambacho aisee niliona kama vile nachungulia kaburi. Niliwasikia akisema hilo litakuwa liuaji tu hili. Hapo kipigo kilipokuwa kikali, aisee nilijikuta nikiwaomba waniache niseme tu ukweli. Japokuwa nilikuwa sina jinsi ya kusema ukweli, lakini hawakuweza kunielewa. Waliendeleza kipigo mpaka nikajikuta napoteza fahamu. Nilikuja kuzinduka siku ya pili na kujikuta nimelazwa hospitalini. Hapo nikiwa na pingu mkononi. Mwili wote ulikuwa ukiniuma kama vile kidonda na kuwa na majeraha kila kona ya mwili. Niliamini ile kauli ya siku zote kwamba shetani huwa pamoja kukushawishi utende maovu, na kisha kuingiza kwenye matatizo na kuacha peke yako ukijutia kila ulichokuwa umekitenda. Kweli shetani hakushikapo hutenda kwanza ndipo hufikiri, wakati huo umeshaharibikiwa tayari. Nikawa najiuliza ule ni mkosi gani ulionikumba? Sijui mke wangu nitamweleza kitu gani ili aweze kunielewa. Kitu kingine kilichoongeza nguvu ya ushahidi ni kuthibitika nina hatia baada ya kanga za marehemu kukutwa ndani mwangu. Kumbe wapo waliomuona akiingia ndani, japo yeye aliona kwamba ni siri. Nilisubiriwa nipone majeraha ili niweze kufunguliwa mashtaka ya kuua kwa kukusudia. Sikuwa na jinsi, nilijua yote ni mipango ya Mungu, kama kufa au kuokoka yote ni sawa tu. Siku ya tatu mke wangu alirudi nyumbani na kuelezwa niliyoyafanya. Siku ile alilia mpaka alipoteza fahamu. Jioni mke wangu alikuja kuweza kuniona hospitalini na kunikuta sitamaniki kwa kipigo. Nilipomuona kwanza moyo ulinipasuka na kuanza kulia kwa majuto. Nikawa nasema, mke wangu nisamehe. Sina cha kukueleza ukanielewa. Ni Mungu pekee ndiye shahidi wa hili tukio. Mke wangu akaniambia, maskini mume wangu, nini kumekusibu mpaka ufanye maswaibu kama haya? Mke wangu aliniuliza huku akinifuta machozi. Naye machozi yalimwagika kama maji. Nikasema yani sijui hata nianzie wapi kusema ukweli. Kila lililopangwa na Mungu hutimia, humpata hata asiyekuwa na makosa. Una maana gani mume wangu? Ilibidi nimweleze yote bila kuacha hata moja. Mke wangu aliinama huku machozi yakimtoka na kusema kwa sauti ya upole kwamba mume wangu, sina shaka na yote uliyoyasema. Naamini kwa sababu nakujua vizuri, sina shaka na kauli yako. Haki ipo gizani na Mungu ataitia nuru na itaonekana. Tumwache tu Mungu, hakuna jinsi. Mke wangu alisema kwa sauti ya upole mno. Kuniamini kwa mke wangu kulinitia nguvu za ajabu sana. Nilikuwa niko tayari kufa moyo mweupe baada ya mke wangu kuweza kuniamini na kunipa moyo. Mke wangu aliondoka akiwa ni mnyonge kama mgonjwa. Roho kwanza iliniuma kila nilivyojua mateso ya mke wangu juu yangu. Nilimwangalia mwanangu aliyekuwa amelala mgongoni mwa mama yake. Machozi yalinibubujika kama chemchemu itokayo juu ya mlima wa Kilimanjaro. Nilijiuliza nini hatima ya maisha yangu? Nini hatima ya mke wangu pindi nitakaponyongwa au kufungwa kifungo cha maisha? Nilijikuta kila dakika maumivu ya moyo yanakuwa ni makubwa mno. Ndoto yangu ya kumsomesha mwanangu Malimi mpaka mwisho wa uwezo wangu lilifutika kama wingu zito jeusi lilisukumwa na upepo na kuifanya anga kuwa nyeupe ipendeze. Siku alizokuwa anakuja mke wangu kuniona, ndiyo hali yake ilivyozidi kudhoofika. Kila alipokuwa akija hakuwa na la kusema zaidi tu ya kulia tu, kitu kilichokuwa kinaniuma sana kusema ukweli. Nilimuuliza kuhusu pesa zangu ajaribu kuweza kutafuta wakili ila nitetee, huenda nikapona, kwa sababu sikumua, labda nihukumiwe kwa kosa la kuweza kutembea na mke wa mtu. Adhabu yake sio kubwa sana, zaidi tu ya fine. Ajabu, jibu alilonipa mke wangu lilinikata maini pale aliposema eti sababu ya kifo kile siku ile alipokuja, alikuja kunijulisha ya kwamba ana mimba yangu.
kutokana na mchezo ule mchafu kuanza muda mrefu. Wanadamu hutafuta chanzo ya kumalizia wanayejua wenyewe. Walimjanza maneno mke wangu. Eti siku ile baada ya mimi kuelezwa vile ya kwamba yule mwanamke eti alikuwa na mimba yangu, nilimlazimisha aitoe, lakini alikataa, na mimi ndipo nilipoanza kumpiga nikimlazimisha aitoe, wakati yeye akisema hatoitoa. Kwa hiyo ndipo mimi nilivyompiga yule mke wa jirani, kipigo kilipozidi walisikia kimya. Yaani Sabina alikuwa amenyamaza. Da, Waswahili wakaongezea kwamba mchezo wetu walikuwa wanaujua siku nyingi sana, lakini walishindwa tu kumwambia eti mke wangu kwa kuogopa kuivunja nyumba yangu. Kwanza mpaka hapo nimeamini dunia ya sasa, unapodumbukia shimoni watu hufurahi, badala ya kukutupia kamba wao ndo kwanza wanakutupia udongo ili wakufukie kabisa. Kila nililomweleza ukweli mke wangu hakuniamini tena, na aliniona mimi ni msaliti wa ndoa yetu na Mungu ameniadhibu kwa tabia zangu chafu nilizokuwa nazifanya kwa siri, lakini Mungu ameniumbua. Mke wangu tayari alishajazwa maneno mengi sana na watu huko mtaani, eti kwamba mimi nilimpiga yule Sabina, eti tu kisa alikuwa na mimba yangu. Mbona maneno ya uongo sana umemtia mke wangu? Nilijikuta nakubaliana na kila kitu kwa vile kitanzi cha madhambi kilikuwa kipo shingoni mwangu. Nilikosa cha kujitetea kwa vile hata mtetezi wangu aliweza kunigeuka na kuukubali uongo kuliko ukweli. Kuliko ukweli, kila baya lolote nitaloambiwa niliweza kulikubali kwa sababu ilikuwa inafanana na ukweli, japo ni uongo walioamua watu kuweza kuutunga kwa makusudi tu kunigandamiza. Siku zote wakati wa matatizo utamjua rafiki wa kweli na wa uongo. Baada ya kupona kidogo majeraha, niliweza kuhamishwa gereza kusubiri hukumu. Mke wangu hakuchoka kuja gerezani. Hali yake ya kiafya ilikuwa ni mbaya, kila nilipomwangalia alikuwa akinizidishia machungu. Nilipomuuliza kuhusu kutafuta wakili wa kunitetea, akasema maneno mazito sana, maneno ambayo yalinikatisha tamaa na kujiona nisubiri tu siku ya kuweza kuhukumiwa kunyongwa, pale aliponiambia eti kwamba hizo hela za nini kuzipoteza, bora tu nimlelee mtoto japo haitomtosha kuliko kuipoteza kwenye kitu kilichokuwa kina ushahidi. Tuombe Mungu, lakini hakuna njia nyingine ya kuweza kukuokoa zaidi tu ya muujiza. Yani hata kipenzi changu aliweza kunigeuka. Kweli wanadamu wabaya, lakini nilijua yote haya yanapandikizwa na adui yangu mzee Kibunye ili tu kuweza kunipoteza, aidhurumu familia yangu, eneo langu. Niliendelea kukaa gerezani nikisubiri ushahidi uweze kukamilika ili niweze kuhukumiwa. Wazazi wangu kila walipokuja nao niliwaona wananiongezea machungu pale waliponiambia mkosi wote umesababishwa na mke wangu ambaye hakuwa na nyota na mimi. Haya nayo kwa upande wangu niliona mapya, kila mtu amekuwa kijana la kwake. Kiukweli niliwashangaa kwa kauli ile, kwa kuwa hawakuwahi kusema kipindi cha nyuma. Iweje siku baada ya kutokea na matatizo ndio yaseme yale? Mimi niliwapuuza na kuwaona hawana msaada na mimi, badala tu ya kufikiria jinsi ya kuweza kunisaidia, wao ndio kwanza wameona muda wa kuweza kulaumiana. Baada ya miezi 5 kupita, nikiwa kila siku ya tarehe kuweza kusimamishwa mahakamani bila kusema neno na kurudishwa gerezani. Dhamana yangu ilikuwa imefungwa, kwa hiyo niliendelea tu kusota mahabusu. Nikiwa nimejiegemeza mwenyewe kwenye kona mahabusu, hapo nikiwa nina mawazo tele kichwani mwangu juu ya hali ya mke wangu na wanangu iliyozidi kuweza kudhoofika kila kukicha. Nilikuwa sina jinsi. Nitafanya nini? Sikuwa na wa kumlaumu. Familia yangu kila mmoja maisha yake anayejua mwenyewe. Akila leo, kesho majaliwa ya Mungu. Mwenye uwezo katika familia yangu nilikuwa ni mimi peke yangu na ndiye nilikuwa tegemeo. Si kwa mke wangu na mwanangu tu, hata wazazi wangu nilijua nao pia watateseka. Yaani hawakuwa na nguvu tena za kuweza kutafuta, na tegemeo lao kubwa lilikuwa lipo kwangu. Tupo wengi kama watano, mimi nikiwa wanne kuzaliwa, lakini wote ndugu zangu wanaishi maisha ya kubahatisha bahatisha, hawakuwa na kazi maalum. Kidogo dada yangu ambaye mumewe ana uwezo kiasi, lakini na yeye pia ana familia kubwa inayomtegemea. Hivyo hakuwa na msaada kwangu zaidi tu ya kuweza kuwasaidia wazazi. Kwa hiyo msaada wa dada ulikuwa ni mdogo sana kwenye familia. Wengine waliobakia kazi zao ni mama ntilie, wenye mtaji wa kuuza kilo 2. Si kwamba dada yangu simjali. Pesa nyingi anazimalizia kwenye mapambo kama vile hereni, cheni na pete za dhahabu, na anakula mpaka mtaji. Nilikwisha kumsaidia mtaji zaidi ya mara 5, lakini alikuwa bebeki, na kibaya zaidi kila sherehe alikuwa hakosi, yupo radhi kulaza biashara kwa ajili ya sherehe. Mwingine ni kakaangu, yeye kazi yake akipata 500 tosha, anakwenda kwenye vibanda vya pombe za kienyeji, maisha yake mbele hajui. Nafikiri umeona mzigo uliokuwa unanikabili. Kama nitanyongwa au kufungwa maisha, nani atakayeweza kuitunza familia yangu? Mawazo yangu kila nikifikia hapo huwa najikuta na bubujiko na machozi. Nikiwa nimegemea ukuta wa gereza, nilisikia sauti ikiniita, Anderson. Mara ya kwanza sikusikia, mpaka aliporudia mara ya tatu. Nikaitikia, naam, nipo hapa. Akaniambia kuna mgeni wako. Nilinyanyuka kutoka pale chini nilipokuwa nimekaa na kumfuata askari magereza. Alinipeleka mpaka sehemu ya wageni na kuweza kunitambulisha kwa msichana mtanashati aliyekuwa amevalia suti ya bluu na ndani alikuwa amevalia shati jeupe. Huyu ndo mgeni wako? Ya, ndo yeye, alijibu yule mrembo ambaye alikuwa ni mgeni machoni mwangu. Nilijikuta nikiuliza ni nani huyu, ambaye kila nikijaribu kurudisha kumbukumbu nikatoka patupu. Akanisalimia, habari yako shemeji? Nikamwambia nzuri tu. Pole na matatizo. Nikamwambia asante. Sijui mwenzangu wewe ni nani? Nilimuuliza kabla ya yote. Akaniambia mimi naitwa Mihayo. Jina kwanza lilikuwa ni geni kwangu. Nikajiuliza ananiita shemeji kwa minajili gani? Nikawa sijapata jibu. Basi aliendelea kujitambulisha. Akaniambia nina imani hunijui. Nikamwambia ni kweli sikujui dadangu. Mimi na mkeo Minza tumecheza pamoja na tumesoma shule moja. Nilimwacha Minza kwa madarasa 4, lakini tulikuwa tunakaa jirani. Hata siku ya harusi yenu pia nilikuwepo. Nilikuwepo, lakini hatukuwahi kuweza kutambulishana kutokana na mimi kuweza kuwahi kuondoka. Na hata kwako pia nimeshawahi kufika wakati mkeo aliweza kujifungua vile vile, hatukubahatika kuonana. Shemeji, ni hivi. Majuzi nimepata simu kutoka kwa mkeo ya kwamba una matatizo ambayo yanahitaji msaada. Msaada ambao utaambatana na pesa. Na nilimueleza kwamba japo huu ni mwaka wangu wa mwisho kuchukua sheria, nilikamwambia kwamba nitajaribu kukusaidia bila malipo yoyote yale, hata kama itakuwa ni kazi nzito sana kwangu. Wapo wa juu yangu. Kwa nina imani tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakusaidia. Sijakuelewa dadangu, wewe ni nani? Mimi shemeji ni mwanasheria, ninayesomea shahada ya sheria chuo kikuu, na huu ni mwaka wangu wa mwisho. Kauli ile ilinirudishia matumaini nusu, japokuwa nilijua kazi ni nzito, lakini kama itafuatwa haki sikuwa na kesi ya mauaji. Nikabidi nimuulize, sasa shemeji utanisaidiaje? Kwanza naomba unipe ukweli ili tujue tutakusaidia vipi, maana mkeo amenipa kauli mbili, sijui ni ipi ni ya kweli. Mimi wakati huo nilimueleza yote bila kuacha hata limoja, kwa kujua wakili ili aweze kunisaidia inatakiwa usimfiche neno. Baada ya kuweza kunisikiliza akaniuliza swali, akaniambia Shem, naomba urudie ulionieleza. Nikarudia kama nilivyomueleza mwanzo bila kuongea wala kupunguza neno. Akaniambia shemeji, hukumpiga? Nikamwambia hata kumsukuma tu, labda kitandani, na hapo aliponilazimisha kutenda uchafu ndipo nilipoweza kumsukuma. Lakini sidhani kama kufanya mapenzi kunaweza kumtoa mtu uhai. Tena ndo tulikuwa tunaanza tendo. Mbona nasikia umeanza naye mapenzi muda mrefu sana na kufikia kumpa mpaka mimba, na alipokujulisha na ujauzito wako ulimlazimisha kuutoa, na alipokataa ndipo ulipompiga mpaka alipopoteza uhai. Kuna ukweli juu ya jambo hili? Nikasema shemeji, kama vipimo vya hospitali vinasema kweli, wamchunguze waone kama kuna sehemu mimi nimempiga. Swala la mimba kwa kweli silijui. Kama alikuwa nayo basi ni ya mumewe, au kama ni tabia yake kuweza kulazimisha mapenzi na mtu mwingine labda, lakini sio mimi.
Okay. Basi sawa shemeji, nimekuelewa. Ila nakuomba jambo moja. Unapotoa maelezo yako, swala la kusema wakati mkianza swala la mapenzi ndipo tumbo lilipomshtua linaweza kukutia matatizoni, hata kama usipokutwa na kesi ya mauaji. Nina imani huna kesi ya mauaji, kwa nitafuatilia vipimo kama ni kweli. Unapotoa maelekezo yako sema alipopanga, sawa? Na wewe ulipomfungulia mlango, hata kabla hajasema shida yake, alianza kusema tumbo linamuuma, ndipo ulipomkimbilia dawa na uliporudi ulimkuta ameshafariki. Na ina imani tumeelewana kwenye hili. Sawa shemeji, nitafuata maelekezo yako na kutegemea shemeji yangu. Uhai wako upo yaani uhai wangu upo mikononi mwako. Tutajitahidi kwa uwezo wa Mungu, tutatoka salama. Shemeji yangu alijitambulisha kwa jina la Mihayo. Aliondoka na kuniachia mawazo mengi mno kichwani mwangu na kuona mke wangu pamoja na hasira zake bado ananithamini kwa kumuita rafiki yake kutoka huko chuoni Dar es Salaam mpaka Mwanza, tena kaja kwa ndege. Kweli ukiwa na mtu wa kukusimamia kesi yako inasikilizwa, tena inasikilizwa upesi. Kesi yangu ilianza kusikilizwa mara moja, mimi nikiwa mshtakiwa ninayesimamiwa na wakili Mihayo, rafiki wa Minza mke wangu. Na baada ya kesi kuanza kusikilizwa, nilipandishwa kizimbani na kupewa nafasi ya kuweza kuielezea mahakama ilikuwaje. Nilieleza mwanzo hadi mwisho. Hapo ndipo wakili wa serikali aliponihoji maswali, akaniambia, ndugu Anderson, umeiambia mahakama kuhusiana na kifo cha marehemu Sabina, mke wa jirani yako Matayo. Nikisema maelezo yako ni uongo utasemaje? Nitasema si kweli. Yote niliyoongea ni ya ukweli mtupu. Sikuongeza neno wala kupunguza. Unamfahamu marehemu? Ndiyo, namfahamu. Unamfahamu vipi marehemu? Kama shemeji yangu, mke wa jirani yangu. Nikieleza mahakama unamfahamu zaidi ya ujirani, nitakuwa ninasema uongo? Ndiyo mheshimiwa. Unataka kuieleza mahakama ile mimba kwa nini ulitaka kuitoa? Mimba gani tena hiyo? Unaniuliza mimi tena badala ya kujibu? Mheshimiwa, sijui mimba yoyote. Lakini Bwana Anderson, nina imani unajua ni kosa kufanya mapenzi na mke wa mtu. Ndiyo najua. Kwa nini ulikubali kufanya mapenzi na mke wa jirani yako? Sikuwahi kufanya naye mapenzi hata mara moja. Nikiambia mahakama kwamba wewe ulipanga kumuondoa mke wako ili ufanye uchafu wako, nitakuwa nasema uongo? Ndiyo nasema uongo. Unajua kuua ni dhambi? Ndiyo nafahamu. Sasa baada ya kufanya dhambi ya kuzini, ukuona inatosha, umeongezea dhambi ya kuua na ukaamua kumzika kabisa. Sikuzini naye wala sikumuua. Kama amechukuliwa vipimo, mimi nina imani ni ushahidi tosha kwa mimi. Mimi sio muuaji. Kama hukumuua, kwa nini ulimzika na usitoe taarifa polisi? Mpaka kufikia hapo, kwanza jibu lilikuwa mbali. Nilibakia kimya na ndipo yule wakili wa serikali aliposema, sina la ziada mheshimiwa hakimu. Wakili aliinama na kugeuka. Mahakama yote ilikuwa ipo kimya. Ilikuwa imejaa mpaka pomoni. Wengi walikuja kushuhudia ninapohukumiwa kunyongwa. Baada ya wakili wa serikali kumaliza kunihoji, naye wakili wangu naye akanitetea Miss Mihayo. Alisimama na kuja mbele yangu akiwa na karatasi mkononi. Akasema, Mr. Anderson, umesema ulikuwa unamfahamu marehemu kama jirani yako. Je, alikuwa na mazoea ya kuja ndani mwako wakati mkeo akiwepo? Ndio, mara nyingi tu. Alikuwa ni rafiki wa mke wangu. Unasema alikulazimisha swala zima la mapenzi. Je, ni mara ngapi kufanya vile? Kwa kweli siku ile tukio ndio mara yake ya kwanza. Hebu ieleze mahakama, ulijisikiaje alipokutamkia kwamba anakuhitaji kimapenzi? Kwa kweli nilishtuka sana, hasa tukizingatia ni mtu tuliyekuwa tunaheshimiana sana. Na ulimjibu nini? Nilimwambia kwamba sipo tayari kufanya uchafu ule. Nini kilichoendelea baada ya hapo? Alinisogelea ili anivamie, mimi nikarudi nyuma. Hapo ndipo nilipomwona akijishika tumbo na kuomba msaada huku akisema anakufa, anakufa. Nikisema wakati anakuvamia ulimsukuma, nitakuwa nasema uongo? Ndiyo mheshimiwa. Nini kitakachothibitishia kwamba hukumuua bali amekufa kwa ugonjwa?
Nina imani kama kichukuliwa vipimo ndivyo vitakavyotoa ukweli kwamba mimi sihusiki na kile kifo. Unasema simu iliyopigwa haikuwa ya ukweli. Huoni huo ulikuwa ni mpango wako ili ukutane na jirani yako? Mke wangu shahidi ya hili. Baada ya kunieleza simu ile haikuwa na ukweli, nilimwomba arudi siku ile ile. Yeye ndiye aliyeomba akae wiki na mzazi wake, lakini kwa umuhimu wa mke wangu nilimpa siku mbili tu. Je, nikitoa ushahidi wa vipimo utakuwa tayari kupokea? Ndiyo mheshimiwa, niko tayari. Naam, hapo msikilizaji nilijibu kwa kujiamini. Mihayo alimgeukia mheshimiwa hakimu na akasema, mheshimiwa, huu ndio ushahidi wa kitaalam uliopatikana hospitali ya rufaa ya Bugando vinavyoelezea sababu ya kifo cha Sabina. Naomba upokee. Alimpa hakimu karatasi ambazo alisema ndizo zilizokuwa na ushahidi wa kitaalam kama alivyosema wakili wangu, na kisha akaweza kuzipokea. Baada ya kuweza kumpa akasema, mheshimiwa hakimu, sina la zaidi. Wakili Mihayo alirudi kukaa na kumwacha hakimu akipitia zile karatasi, na baada ya kuzisoma alihairisha mpaka wiki mbili ndipo hukumu itakapoweza kusomwa. Nilirudishwa mahabusu huku nikimuona mke wangu Minza akilia, kitu kilichozidi kunipa machungu mno moyoni mwangu. Hali ya mke wangu ilikuwa inasikitisha. Nilimwona wakili Mihayo akimnyamazisha mke wangu. Wakati huo nilikuwa napandishwa kwenye kalandinga tayari kuweza kurudishwa Butimba gerezani kusubiri siku ya hukumu. Mke wangu hakuchoka kuja kunipa moyo kutokana na maneno aliyopewa na shoga yake wakili Mihayo, kutokana na vipimo kuonesha marehemu amekufa kwa ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Pia alikuwa na shinikizo la damu na mwili wake haukukutwa na jeraha lolote. Vile vile hata zile habari ya kwamba alikuwa na ujauzito zilionyesha ni uongo, baada ya vipimo kuonesha kwamba hakuwa na ujauzito wowote. Baada ya wiki, siku iliweza kuwadia ya kujua mbivu na mbichi. Siku ya kusomewa hukumu iliweza kuwadia, siku ambayo mahakama ilijaa mpaka barabarani. Wapo walionionea huruma na pia wapo waliosubiri kusherehekea kifungo cha mimi kuweza kunyongwa au kufungwa gerezani. Miongoni mwa wabaya zangu alikuwepo mzee Kibonye, lakini pia alikuwepo aliyekuwa rafiki yangu kipenzi Matayo, mume wa marehemu Sabina, ambaye wakati ule aligeuka kwa adui yangu mkubwa. Aliapa hata kama nikifungwa atahakikisha ananipoteza kabisa kupitia njia za mitishamba. Mahakama yote ilikuwa kimya ikisubiri mheshimiwa hakimu atoe hukumu. Baada ya kupitia vitu vya umuhimu, hakimu Maisha Kimburu kwanza alikohoa na kuweka sauti yake katika hali nzuri, kisha akasema, natumaini wote muwazima kama siku zote zilizopita. Leo ndio siku ya kutoa hukumu ya kifo cha Bi Sabina Matayo kilichomhusisha Bwana Anderson. Baada ya kupitia nyaraka zote za pande mbili, za upande wa mashtaka na upande wa utetezi, mahakama nimeridhika na maelezo ya pande zote mbili. Kwa upande wa mashtaka, umemtia hatiani mtuhumiwa kwa kumpiga marehemu na kusababisha kifo, na baada ya kumuua, mshtakiwa alitaka kumzika kwa siri, na kwa bahati nzuri jirani yake aliyemuona akichimba usiku na kushindwa kujua mlalamikiwa anataka kufukia nini kutokana na mgogoro wa kiwanja, alijua wazi kwamba jirani yake anataka kumroga, japo serikali haitambui mambo ya uchawi. Msikilizaji, kauli ya hakimu ilinikata maini. Nilihisi tumbo kunikata na kujua nimekwisha mtoto wa kiume. Nilimsikia hakimu akiendelea kusoma hukumu kwa kusema, kutokana na wasiwasi wake ilisababisha wataarifu polisi ambao walimuwahi kabla hajafukia kitu chochote, na ndipo walipogundua kwamba alikuwa anataka kuzika mwili wa mtu ambaye alitambulika kama mke wa jirani yake Bwana Matayo. Hapo ndipo aliweza kukamatwa na alifunguliwa mashtaka ya mauaji. Upande wa pili wa utetezi ulisikiliza maneno ya mtuhumiwa ya kwamba marehemu hakumpiga wala hakuwahi kufanya naye mapenzi kama taarifa zingine zilivyosema kwamba mtuhumiwa alikuwa na mahusiano ya muda mrefu na marehemu iliyosababisha kumpatia mpaka ujauzito.
Upande wa mashahidi ulisema walishuhudia kwa masikio yao mtuhumiwa akimlazimisha marehemu atoe ule ujauzito baada ya kukataa, ndipo alipompiga na kumsababishia maumivu yaliyopelekea mauti. Lakini upande wa utetezi ulimsikiliza mtuhumiwa na kukanusha yote kwa kusema kwamba hakuwahi kufanya mapenzi wala kuwa na mahusiano yoyote na marehemu, na kuomba ushahidi wa kitaalamu utumike kuchunguza kifo cha marehemu na kutoa hukumu ya kweli. Kwa hiyo upande wa utetezi ulifuatilia vipimo alivyochukuliwa marehemu na baada ya kufikishwa hospitali ambayo vilisomeka kama ifuatavyo. Marehemu Sabina alifariki siku ya Jumapili saa 5:45 za usiku siku tarehe 22 mwezi wa pili mwaka jana. Vipimo vya daktari vilivyothibitishwa na madaktari bingwa watano vinasomeka kama hivi. Marehemu Sabina hakuuawa kama taarifa za awali zinavyosema, bali marehemu amekutwa alikufa kutokana na ugonjwa wa vidonda vya tumbo na ugonjwa wa moyo, yani shinikizo la damu. Vile vile vipimo zaidi vinaonyesha kwamba mwili wa marehemu haukuwa na majeraha yoyote. Kwa hiyo mahakama imeridhika na ushahidi wa utetezi, ila unatoa onyo kali kwa mtuhumiwa kwamba kitendo cha kinyama cha kutaka kumzika marehemu kwa siri kisirudiwe tena hata kama imetokea kwa bahati mbaya. Alitakiwa kuweza kufikisha taarifa polisi, pia vipimo vya kitaalamu vingechukuliwa na kubainika ukweli. Baada ya kupitia ushahidi wa pande mbili, upande wa utetezi wa mahakama inamwachia uhuru mtuhumiwa Anderson. Sikuamini masikio yangu. Mke wangu alifurahi mpaka machozi yakamtoka. Kwanza nilipiga magoti kumshukuru Mungu kwa kuona ukweli. Wapo walifurahi kuachiwa kwangu, lakini wabaya wangu walibakia midomo wazi, ambao waliamini kama sio kunyongwa bali ningefungwa maisha. Nilitoka kizimbani nikiwa na bubujiko na machozi kwa furaha. Nilipanua mikono kumlaki mke wangu na familia yangu na wakili wangu aliyenipigania haki yangu, Binti Mihayo. Nikiwa nawakaribia, nikiwa nimechanua mikono, machozi yakinibubujika kama maji yanayotoka juu ya chemchemu iliyokuwa inatiririka mlimani kwenda chini na kutengeneza vijito na mabwawa ambayo huwa kiburudisho kwa viumbe hai na mimea. Nilipokaribia nilisikia sauti ya mtu ikipayuka kutoka katikati ya watu akisema, sikubali. Haiwezekani. Haiwezekani. Alikuwa ni mume wa marehemu Sabina. Rafiki yangu Matayo alitokea katikati ya watu akiwa ameshikilia bastora mkononi. Kila mmoja alilala chini kwa uoga. Mimi nilikuwa bado nimesimama, nimepigwa na butwa. Matayo alisema huku jasho likimtoka na macho yamemtoka pima, akiwa amenielekezea mtutu wa bastora kichwani. Akasema, haiwezekani umuue mke wangu uachiwe hivi hivi. Kama mahakama imeshindwa kukuhukumu, ninakuhukumu kwa mkono wangu. Na alisema hivyo kwa sauti ya juu. Nikasema, tafadhali Matayo usiniue. Mimi sio nilie. ISS kumalizia, risasi mfululizo zilitua kifuani na zingine tumboni zilizonirusha kwa nyuma, na baada ya kunipiga risasi alikimbilia nje. Wakati huo wote walikuwa wamelala chini kwa uoga. Baada ya kuanguka chini, nilishuhudia matumbo yangu yakiwa nje. Pale nilipokuwa nimeangukia palitapakaa damu na kuniweka kwenye dimbwi la damu. Macho yangu yakiona nuru hafifu yaliweza kumwona mke wangu akiangua kilio, huku akija kuukumbatia mwili wangu uliokuwa umetapakaa damu. Mwili wangu ulikuwa umeharibika vibaya mno kwa risasi. Nilimuona wakili Mihayo naye akilia, akimtoa Minza kwenye dimbwi la damu niliyokuwa nimelalia. Walipokuwa wakimtoa kwenye mwili wangu ambao taratibu ulikuwa umepoteza uwezo wa kuendelea kuishi, nilishangazwa na machozi ya mke wangu alipokuwa akilia yakinidondokea juu ya paji la uso wangu. Ajabu, machozi ya mke wangu yalikuwa ya baridi tofauti na machozi mengine huwa ya moto. Nilishtuka. Nilikuwa nipo kwenye usingizi mzito na kuanza kuhema huku nikitetemeka na kujiuliza ndoto ile ina maana gani. Ni kweli jana nilimsindikiza mke wangu ambaye alikwenda kumuona mama yake aliyekuwa anaumwa, lakini si kwa kupigiwa simu, bali taarifa zilikuja wiki moja. Nikiwa katikati ya mawazo nilishtushwa na sauti iliyokuwa ikigongwa mlangoni. Nikanyanyuka pale kitandani, nikatoka hadi sebuleni na kwenda moja kwa moja kufungua mlango. Baada ya kufungua, aligeuka na kurudi kwenye makochi. Nikasema karibu. Nilisema bila hata kugeuka. Akasema za asubuhi jirani. Hey, sauti ile ilinishtua na kugeuka. Ha! Alikuwa ni yule mke wa jirani yangu niliyemuota usiku, tena akiwa yupo kwenye vazi la kanga moja. Nilijikuta napatwa na mshtuko na kuanguka chini, kilichoendelea sikukijua. Nilipokuja kushtuka nilijikuta niko hospitalini nikiwa nimetundikiwa drip. Nilirudisha mawazo nyuma kutaka kujua nini kilichonisibu baada ya jana kulala salama usalimini.
Baada ya muda kumbukumbu zikajirudia na kukumbuka ndoto ya kutisha na tukio lililonitokea asubuhi. Nilijiuliza ile ndoto yenye kufanana ina maana gani? I say, sikupata jibu. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii nzuri, simulizi fupi iliyoandikwa na mwandishi Ali Mbetu na kusimuliwa kwako nami msimulizi. Naitwa Uncle J. Asante kwa kunisikiliza.